Waswahili wanasema ajali haina kinga, na wakaenda mbali zaidi kwa kusema muungwana akivuliwa nguo huchutama. Swali ni je, miaka 8 haikumtosha muungwana mwenye dhamana ya kulinda raia na mali zake kuchutama? Tuungane na mwanadubini wetu kwa undani wa ripoti hii.
Waswahili wanasema ajali haina kinga, na wakaenda mbali zaidi kwa kusema muungwana akivuliwa nguo huchutama. Swali ni je, miaka 8 haikumtosha muungwana mwenye dhamana ya kulinda raia na mali zake kuchutama? Je, kauli ya cheo ni dhamana ina maana gani? Ali Mkingi ni kijana ambaye ni nguvu kazi ya uzalishaji katika taifa, mwenye umri wa miaka 28, aliyetumia asilimia 100 ya maisha yake kitandani kwa zaidi ya miaka 7 kufuatia ajali aliyoipata baada ya kugongwa na gari la jeshi la polisi katika eneo la Kidatu wilayani Kilombero mkoani Morogoro. Maisha ya kijana Ali Mkingi yanaisafirisha Hadubini habari kwa kina hadi katika kijiji cha Nyange wilayani Kilombero. Safari yenye umbali wa takribani kilomita 130 kutoka Morogoro mjini, hatimaye mwanahadubini na tiananga katika kijiji hiki, na hapa napokelewa na ndugu wa Ali Mkingi.
Jamani, hodi hapa.
Kwa masikitiko makubwa, kijana Ali Mkingi ambaye ndoto zake zimezimika ghafla, akiwa na uso uliosawajika kwa kupoteza tumaini. Kwa zaidi ya miaka 8 amelala kitandani katika chumba hiki kilicho na joto kali mithili ya tanuru changa, hali inayomlazimu kutumia kipunga upepo kwa muda wa saa 24 ili kupata hewa na kumudu maisha ya kuwa ndani. Kwanza nikataka kujua nini kilichomsibu hadi kupata madhila haya.
Baada ile ajali kutokea, nilichukuliwa na wasamaria wema moja kwa moja nilifikishwa hospitali ya Kiwani. Lakini baada ya kufikishwa hospitali ya Kiwani, baada ya kufanyiwa vipimo, ilionekana kwamba pale swala langu limeshindikana, nikapewa transfer ya kwenda Morogoro. Baada ya kufika Morogoro nilifanyiwa vipimo. Baada ya kufanyiwa vipimo ikaonekana nako pia pale swala langu haliwezekani, nikapewa transfer ya kwenda Muhimbili. Upande wote nilikuwa sambamba na jeshi la polisi, kwa sababu nilivyotoka Morogoro kwenda Muhimbili, polisi waliwajibika kunipa gari na walionisapoti kwenye ile safari walikuwa ni askari. Kwa hiyo nilifika moja kwa moja mpaka Muhimbili, lakini baada ya kufika Muhimbili walinitelekeza. Baada ya kunitelekeza, familia ilihangaika sana kadri ilivyoweza, lakini matokeo yake tulishindwa kutokana na gharama zilikuwa ni kubwa sana.
Safari ni hatua, lakini safari ya simulizi ya Ali Mkingi imegubikwa na simanzi na Hadubini inawasha mwangaza kuchimbua ukweli zaidi wa tukio hili. Na hapa nikataka kujua hatua ambazo amepitia ili kuweza kupata matibabu.
Kiukweli mimi nilijitahidi kutafuta namba za kamanda wa polisi. Nilijaribu kumpigia na kumueleza kwamba nilimtuma ndugu yangu aje kwenye ofisi yako, lakini majibu aliyoniletea kiukweli hayajaniridhisha na yananiumiza. Na niambia kwamba ile ajali na nyinyi siku hiyo mlisababishiwa. Sasa je, mimi mpaka dakika hii nahudumiwa na nani? Na kilichoniumiza mimi siku hiyo sio pikipiki, kilichoniumiza mimi siku hiyo ni gari yenu. Sasa unavyoniambia kwamba ajali na nyinyi mlisababishiwa, je, mimi nani atakayenisaidia? Kiukweli sikupata majibu sana sana, niliambiwa tu kwamba bwana, ajali kesi imesha kwenda mahakamani, kwa hiyo tusubirie maamuzi ya mahakama yatakavyoamua. Kiukweli bado nilikuwa nasikitika sana, najisikia uchungu kutokana na hali yangu niliyokuwa naye.
Shemeji wa Ali Mkingi ambaye amelazimika kuhama katika chumba chake ili kumpisha Ali, anasema licha ya kuwa shemeji yake bado ana jukumu la kumhudumia.
Kwa kweli changamoto naipata huyu mgonjwa, choo kila kitu hapa hapa, mkojo, haja kubwa, ni mtu akilaliwa hainuki wala hajitahidi kukaa nani, kwa hata kuinuka kukaa hawezi. Changamoto naipata, nimempokea shemeji yangu na vyumba viwili wala haijakamilika. Mimi nalala nje, shemeji yangu nimemhifadhi ndani.
Changamoto ilinipa.
Hadubini habari kwa kina inafika nyumbani kwa diwani wa kata ya Msolwa Stesheni kujua hatua ambazo tayari uongozi wa kata umezichukua kumsaidia kijana huyu.
Kikubwa mimi kama diwani wa kata hii na kadri ya uwezo wangu najaribu kushirikiana na mgonjwa, maana kutoa chochote ambacho nilicho nacho ili aweze kusaidiwa, ikiwemo chakula kiasi kidogo wanapeleka, lakini hata fedha kwa ajili ya ubadilishaji wa mipira. Kwa ile mipira inabadilishwa kila baada ya muda mfupi, kwa sababu anatumia mipira kwenye kujisaidia haja ndogo.
Mwenyekiti wa kijiji hiki cha Nyange, kinachomsikitisha zaidi tukio la hali linalodaiwa kusababishwa na watu waliopewa jukumu la kulinda raia na mali zao, ingawa ajali haina kinga.
Kama jambo hili atalisikia Waziri Mkuu, Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais Philip Mpango, tunaomba msaada, mtusaidie kwa sababu waliomsababishia ajali ni watu wa ulinzi na usalama.
Kiufupi vidonda vilimsumbua, lakini baada ya kumpa dawa na nini, Mungu akawa amemsaidia. Na kumla panya ni kwa sababu ina maana miguu yake haina mawasiliano, na ndio maana hakusikia maumivu yoyote. Kwa hiyo wale panya walikula vile walivyojisikia wao, na ndio maana vidonda vilikuwa vikubwa.
Changamoto ninazopata kwa kakaangu ni kubwa sana.
Lawama nyingi hapa zinaelekezwa kwa jeshi la polisi. Inamtafuta kamanda wa jeshi la polisi mkoani Morogoro, Fortunatus Musilimu, ili kujua kinaga ubaga mkasa wa kijana Ali na watakavyomsaidia.
Ajali ile ya polisi ile bwana, limekuwa la muda mrefu. Mimi nalitafutia ufumbuzi, nianze nalo kidogo kidogo mpaka nifike mahali ambapo litaeleweka. Unajua ni la siku nyingi, 2014. Mimi nawasiliana na mamlaka zingine ili tuliweke vizuri, tuone tunakwendaje.
Ali mwenyewe anasema kauli za viongozi hao zimekuwa kama wimbo usiotekelezeka, huku akisema ameshazizoea. Swali ni je, kauli ya kamanda wa jeshi la polisi mkoani Morogoro inaweza kutegua kitendawili cha kijana Ali Mkingi kupata huduma za matibabu zaidi? Na hii ni Hadubini ya TBC na mimi ni Remi Yasinti.